Asante. Ni kweli katika mwezi huu wa tano tunayo matukio mawili, ambapo tukio la kwanza lilitokea Kamena hapa hapa wilaya ya Geita, ambapo jumla ya maduka na vibanda 12 majambazi walivamia na kuiba. Lakini katika tukio hilo pia walinzi wanakuwa wanahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hayo maduka yanalindwa na yanalindwa na idadi kubwa ya walinzi, na hao walinzi wana silaha, lakini unakuta kwamba hawatumii silaha, wanakimbia na hawatoi taarifa. Ina maana walinzi wanatoa mwanya ili wezi waweze kufanya uhalifu huo. Lakini baada ya tukio hilo la Kamena na lilianzia la kwanza la Nyawilimilwa ambalo lilitupa picha kwamba walinzi kutokana na mahojiano nao walionyesha kwamba wanahusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kati ya mkakati wetu mojawapo ni kuyakagua makampuni ya ulinzi, lakini pia kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na aina ya walinzi tulionao hapa Geita. Asilimia kubwa ni wahalifu, lakini wengi jinsi ya upatikanaji wao pia vetting ya hao walinzi nayo haikufanyika vizuri, na ambapo chanzo kinaanzia kwa viongozi wa mtaa ambao wanatoa utambulisho kwa wale walinzi ambao wanapata hizo ajira. Kwa mfano kama tukio la Nyawilimilwa, kati ya walinzi watano, walinzi watatu walikuwa wana nyaraka za kugushi ambazo ziliwatambulisha kwamba wao ni wakazi wa maeneo na hatimaye kumbe sio, na mwisho wa siku wakafanya hilo tukio. Lakini baada ya tukio hilo ndio tukapata tena tukio lingine la Kamena. Baada ya tukio la Kamena na hilo tukio la jana la Katoro, ambalo tukio la Katoro sasa jumla ya vibanda ni 10, maduka vibanda 7 na maduka 3 yalivamiwa na kuvunjwa. Ambapo nikisema vibanda ni kwamba katika vile vibanda kuna mtu ameibiwa 20,000, kuna mtu ameibiwa 40,000, kuna mtu ameibiwa 70,000, lakini maduka ni yale makubwa ambalo moja limeibiwa jumla ya kiasi cha shilingi milioni 10 ndani ya duka pamoja na bidhaa mbalimbali. Lakini vile vibanda wameibiwa vitu vidogo vidogo vya bidhaa ndogo ndogo. Mpaka sasa tuna jumla ya watuhumiwa 7 kwa tukio la jana la Katoro, ambapo kati yao watano ni wale walinzi na wawili ni kutokana na taarifa fiche tulizozipata kuhusiana na tuhuma hizi. Lakini na tukio la Kamena jumla tunao walinzi watatu, lakini jumla watuhumiwa tofauti na walinzi wawili kuhusiana na tuhuma hizo. Labda nitoe wito tu kwa wananchi. Matukio kama haya huwa yanazua taharuki kwa jamii, lakini haimaanishi kwamba Geita ni mbaya, isipokuwa kuna wimbi la walinzi, makampuni ya ulinzi kuajiri askari ambao hawajapitia mafunzo, lakini wanatumia nyaraka ambazo ni za kugushi, na hatimaye hao hao walinzi ambao tumewaamini kuwaachia malindo kulinda, hao hao ndio wanasimamia na majambazi, wanawaita majambazi wenzao na kufanya uhalifu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wenye makampuni ya ulinzi kwamba kabla hujampa askari huyo anayejiita yeye ni askari kazi ya ulinzi, jithibitishie kule alikotoka, alifanya nini au alikuwa kweli kwenye hiyo kampuni na alifanya kazi gani, kabla hatujatengeneza madhara, kwa sababu sasa hivi matukio yote karibu tunayo yanayotokea katika mkoa wetu wa Geita yanahusisha uzembe wa makampuni ya ulinzi katika uajiri, na hatimaye tunaajiri watu ambao sio, na hatimaye wanakuwa kumbe ni wahalifu.
Ningependa kufahamu sasa kamanda, kwa hiyo jumla ni vibanda vingapi? Ni ndani ya huu mwezi au na mwezi ulioisha ambavyo mmeweza kuvamia?
Matukio yote ni ndani ya huu mwezi
Lile la Nyawilimilwa
Kamena na Nyawilimilwa miezi miwili imeshapita sasa.
miezi miwili.
Ya Nyawilimilwa ni mwezi wa tatu.
Na ni kweli kwamba vibanda vingi vinavyohusishwa ni hivi vya fedha?
Kama ambavyo nimeeleza, kama hili tukio sio vibanda vya fedha. Tukio la Nyawilimilwa vibanda vilivyovunjwa ni vya fedha, lakini tukio la Katoro ni vibanda vyao vina biashara tofauti tofauti. Hata hiyo iliyoibiwa milioni 10 sio kibanda cha, sio banda la fedha, ni duka la biashara ambalo bidhaa mbalimbali. Ambapo wameiba vocha, wameiba bidhaa mbalimbali.
Kama nilivyosema awali, baada ya tukio la Nyawilimilwa ambapo tuliona walinzi wanahusika, kwa hiyo tuliweka mpango kazi wa kuhakikisha tunaenda kata hadi kata kutoa elimu kwa jamii, lakini kutoa elimu kwa viongozi, lakini pia kuhusisha vikundi vya ulinzi, kuhuisha vikundi vya ulinzi shirikishi pamoja na sungusungu. Na hiyo siku ya tukio nilikuwa Lwamgasa, ambapo Lwamgasa nilitoa elimu kwa viongozi na wananchi, lakini pia nilihuisha vikundi vya sungusungu. Na ratiba yangu siku hiyo ilikuwa pia niende pia Katoro nikafanye kikao na wananchi, lakini kuzindua na kuhuisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Kwa bahati mbaya ratiba ikachelewa, ambapo nilienda Katoro na kutoa elimu kwa baadhi ya viongozi, lakini pia kuwakabidhi rasmi gari, ambapo tulikuwa na changamoto. Kutokana na changamoto zilizopo Katoro, tuliona tuwape gari ili kusaidia katika swala zima la doria na kutoa msaada kwa wananchi pale inapobidi. Kwa hiyo tumejipanga na naendelea na mikutano hiyo. Hata sasa naelekea Nkome kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi na kuzindua vikundi vya ulinzi shirikishi.
Jana kulitokea tukio la vibaka kupita kwenda kwenye maduka ya watu pale Katoro, na taarifa nilizonazo, taarifa rasmi ni kwamba ni maduka 9 ambayo ndio yaliingiliwa, wakafanya wizi na udokozi, wakachukua baadhi ya vipesa kwenye maduka yale 9. Lakini tofauti na taarifa zilizotoka kwenye vyombo vya habari kwamba ni maduka 300 yaliyokuwa yamevamiwa na baadaye maduka 14, lakini taarifa rasmi ni maduka 9. Na hii hali imeanza kujitokeza. Imeanza kujitokeza katika eneo la Katoro, lakini na miji mingine midogo midogo ya wilaya yetu, kwamba wapo watu wanaanza kujitokeza sasa kwenda kufanya uvamizi na kuiba. Mimi wito wangu kwa wale ambao wanafanya shughuli ile, waache kabisa, kwa sababu kama serikali nadhani wameanza kutuchokoza. Jambo haya yalikuwa yameshatulia kabisa. Hapo siku za nyuma tulikuwa matukio ya namna hii hayakuwepo. Lakini sasa kuna watu ambao wameanza kukengeuka, vijana, makundi ya vijana wanajiunga na kwenda kufanya shughuli zile. Waache. Jeshi la polisi pamoja na serikali ya wilaya tumejipanga vilivyo sasa hivi kuwatafuta, lakini tukiwapata tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria kuhakikisha kwamba hilo jambo tunalikomesha. Wito wangu kwa wananchi wa wilaya hii ya Geita na maeneo mengine na mkoa wa Geita kwa ujumla wake, kwamba ulinzi namba moja wa mali na raia wake ni mwananchi mwenyewe, lakini kwa kushirikiana na serikali ndio tunapokamilisha ulinzi wenyewe. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kila mwananchi ahakikishe kwamba anajilinda mwenyewe, analinda mali yake, lakini analinda na ya jamii na ya majirani zake. Na wananchi kwa umoja wetu tushirikiane. Ukisikia mwenzako ameingiliwa pale au kuna jambo linamtokea, tujitokeze mapema kwenda kuanza kunusuru ile hali. Juzi wakati inaendelea hili, kulikuwa na walinzi wa kampuni zetu za ulinzi kama walinzi 7 kwa mujibu wa maelezo ya polisi. Lakini walipoona hilo walikimbia. Sasa najua kama walikimbia, maana yake walikimbia wangelienda wanapiga kelele au wangelienda kuwahabarisha watu na kuja kufanya doria na kuja kuzingira maeneo yale. Lakini hawakufanya hivyo. Lakini nao tunaendelea kuwahoji wale walinzi ili tupate nini kilichojiri, kwa sababu kama walikimbia malindo yao, si walipaswa waende wakatoe taarifa ili watu wajitokeze. Lakini na watu nitoe wito kwamba tujitokeze, maana kuna tabia watu wengine mambo haya yanapokuwa yanaendelea, ukisikia yako kwa jirani hutokei kwa haraka. Tujitokeze haraka na kwenda kufanya ulinzi ule na kuhakikisha kwamba hali ile inatoweka.